Hivi vitafutiwe eneo zuri kwa maana ya kuhifadhiwa. Vipo vifaa vingine vikidondokewa maji vinaharibika, lakini usalama wa godauni sio rafiki kabisa. Nilikuwa najaribu kuangalia hata hizi dirisha, mtu akishika na nguvu zile nondo, akivuta hivi ile nondo inafyatuka. Lakini pia zile stopa mle ndani akisukuma tu kwa nguvu hivi unaachia. Lakini vipo vifaa vidogo vina thamani kubwa. Kwa mfano nilikuwa naangalia kale kamfuko ka waya, ule waya za kisasa zile, akikabeba kale thamani yake ni kubwa, ni ambako kanaweza kufungwa tu, yaani mtu anakaficha kwa namna ambavyo inawezekana naondoka na viko koki na vitu vingi vyenye thamani. Kwa hiyo tuone sasa kwa kushirikiana na halmashauri, kaimu mkurugenzi, tuone namna ambayo tunaweza tukawasaidia wananchi hawa. Kwa hiyo tukiachia kama kata, unaweza ukawa pia kuna changamoto nyingine zikaenda kwenye gharama kubwa. Kama mradi tunatekeleza kwa pamoja, kwa nini kwenye jambo hili tuiachie kata? Kwa hiyo pia tuone kushikamana, tunafanya nini, kwa sababu ikitokea lolote hawatajibu kata tu, tutajibu mpaka ngazi ya halmashauri. Kwa hiyo tulichukue kwa pamoja. Kama ni kuhamisha, tuangalie mazingira. Tunaposema tunapeleka kituo cha afya, lazima tuangalie athari zake pia. Lile eneo limejitenga sana. Usalama ukoje? Tutaweka mtu mmoja mlinzi au wawili, lakini je, kiusalama inatosha? Thamani zilizopo kule milioni 200 na kidogo ni fedha nyingi. Kwa hiyo mnaweza tukaangalia hata eneo jingine ambao tunaona ni salama zaidi.
Na sisi ni wazoefu wa ujenzi. Mvua itakapoanza hasara tutakayoipata hapa ni kubwa. Mimi nilikuwa na shauri kama pale pale hamna sehemu nyingine ya kuweka, kwa sababu pale tumeshajenga na kuna baadhi ya vyumba nimeshaona viko vizuri, basi wanaweza wakatengeneza geti ili hivi vifaa vya huku tuvihamishie pale, kwa sababu nikiangalia hapa usalama, yani hili jengo halina ukarabati, kwa sababu ukija ukiangalia hata hapo huo mlango vitu vilivyomo humu vingi ni vidogo vidogo, yaani humu mtu anaweza akabeba hata vitu zaidi ya milioni 10, na hawa ambao wanaokuja kuingia mara kwa mara usije ukagundua kwa haraka. Hapo mtu anaweza akafika hapo akafungua ile komeo, akafungua na akaingia akabeba mzigo na akarudisha na kufuli lake vile vile, na wala usielewe. Lakini bado hata ukiweka yale makomeo ya kushika, bado ule mlango ni mbovu. Ukisema uweke geti, bado madirisha ni mabovu. Kwa hiyo ina maana, lakini bado hata ukiimarisha kuna mvua. Kwa hiyo ina maana kiufupi hili jengo kwa ukweli hakuna kitu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba kuwasisitiza watupe ile karatasi ya manunuzi yote, na bahati nzuri tumejiridhisha na wao wenyewe wametuambia kilichotumika ni misumari kidogo na bati kidogo na zingine zimebaki, basi tutaenda kuhakiki huko huko. Nashukuru sana mheshimiwa.
Uwezekano wa maturubai wafunike wakati bado mjadala wa kumalizia ujenzi unaendelea, wafunike vile vifaa ambavyo wanaona mvua ikinyesha vitaathirika. Lakini siamini Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba hilo jengo litakuwa halivuji, hapana. Lakini bado hata uimara wa jengo ukiliangalia mwenyekiti, kama laiti ikatokea mvua kubwa, jengo ni la tofali za tope, sidhani kama tutanusurisha hivyo vifaa. Lakini mimi nitoe ushauri kwamba kama kuna uwezekano wa kusimamia mradi kwa haraka ili uendelee, vifaa ambavyo vinatakiwa vitoke basi viende, ili tusije tukarudi tena nyuma. Wananchi wanataka maendeleo. Mheshimiwa Rais Mama Samia anataka huduma kwa wananchi. Mwisho wa siku tutakuja turudi tena nyuma tulikotoka kwa ajili ya vitu ambavyo vinawezekana kutibika.
Ili kamati iwe na uelewa wakati wa manunuzi na wakati wa kusimamia mambo yote.
Mwenyekiti, nawasilisha.
Kwa sasa inawezekana kuna vifaa ambavyo bado hawajanunua. Sasa kuanzia sasa ukitaka kwenda kununua waweze kuwashirikisha ile kamati kwenda kununua pamoja. Sasa ukiangalia hata wewe tu ukiwa baba mji, wanapolima watoto mazao unawahamasisha tulimeni, na ukishaimbua mazao basi utaona unawaacha pembeni, unaanza kutumia peke yako, mwishowe mji utakusambaa. Ndio maana tunasemea hili sana sana, ili waelewe kwamba kamati ina mamlaka yake na kamati ndo kamati nyeti ambayo inaweza kufanikisha mambo yetu. Hilo jambo sasa lisijirudie, jambo la kwenda kununua wao bila kamati.
Kwanza nakupongeza kwa kuruhusu zile kenchi ziendelee kupigwa blandalini. Pia sasa hivi vifaa tukakae tuone kwamba nini la kufanya.
Nachoomba serikali tusaidie mradi uendelee kujenga, kwa sababu tuna vifaa tumeweka store vinazidi kuwa na ubora wa chini. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie ujenzi uendelee, wamalize migogoro walizonazo serikali Tuendelee na ujenzi kwa sababu na hali tunayoelekea ni ya masika, na kwetu huku vijijini na site ilipo hakuna majengo ya kuweza kujihifadhi wagonjwa. Kwa hiyo ninachoomba ni hicho, kituo kujengwa hapa kwetu tunahitaji kuponyesha hasa kina mama wajawazito, vifo hivyo vinawakabili sana kulingana na mazingira. Kituo cha afya kiko mbali sana, barabara ya 10 Ulyankulu. Kwa hiyo tutakapopata hiki kituo cha afya tutasevu hilo tatizo. Tunaomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atusaidie, atuunge mkono, kituo cha afya kitakapoisha kisichukue muda mrefu kianze kufanya kazi.